Haya, tutagawa kitabu cha Waebrania katika sehemu nne. Katika somo letu hili tutazungumzia kitabu cha Waebrania na tutakigawa katika sehemu nne. Na hichi kitabu tutakwenda haraka haraka kwa maana somo letu la leo halitakuwa ndefu sana. Tutajaribu kulifupisha. Na kitabu hichi cha Waebrania kwa siku ya leo katika hizi sehemu nne ambazo tutakwenda kuzigawa, tutagawa hiki kitabu. Tutaanza kwanza na sura ya kwanza ya kitabu hichi cha Waebrania. Sura ya kwanza inazungumzia ubora. Kristo amefanyika bora kupita malaika. Ni kwa namna gani Kristo ameonekana kuwa bora kupita malaika. Na sehemu ya pili ya kitabu hichi cha Waebrania tutazungumza katika sura ya pili. Sura ya pili inazungumza jinsi gani Kristo amefanyika mdogo. Kristo amefanyika mdogo kupita malaika. Yaani Kristo amefanyika mdogo sana kupita malaika. Na sehemu ya tatu ambayo tutagawa kitabu cha Waebrania itazungumzia jinsi gani Kristo amefanyika kuwa bora kumpita Musa, kupita nabii Musa. Na kwenda haraka sehemu ya mwisho tutaruka, tutasoma katika, itakuwa katika sura yake ya tano. Katika sura yake ya tano inazungumzia jinsi gani Kristo amefanyika bora, amekuwa kuhani mkuu zaidi ya makuhani wote waliowahi kutokea katika Agano la Kale. Basi tuende haraka kwa kuokoa muda wetu, tutasoma katika kitabu hichi cha Waebrania sura yake ya kwanza. Tutaanza na sura ya kwanza, tuangalie ni jinsi gani Kristo amefanyika bora kupita malaika. Ukisoma sura yake ya kwanza, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Mungu zamani alikuwa anazungumza na kabila na taifa la Israeli kupitia manabii. Kupitia manabii. Ndio kwa maana utakuta manabii wengi walikuwa wanatumwa na Mungu kwa wafalme. Mungu alikuwa anazungumza na kabila la Israeli. Lakini anasema kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi, yani siku zetu hizi, kuanzia zile siku za Paulo mpaka siku zetu hizi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Shika ile neno vizuri. Katika siku zetu hizi Mungu anasema na wanadamu kupitia Kristo Yesu katika mwana, ambaye alimweka kuwa mrisi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Mwisho wa siku hizi Mungu anasema na sisi kupitia Kristo Yesu katika mwana wake, na huyo mwana Mungu alimuweka mrisi, ha? Mungu alimuweka mrisi wa yote, tena kupitia huyo mwana Mungu alifanya ulimwengu wote. Mtu mwingine, ndo kwa maana imani nyingi utakuta mashahidi wa Yehova na imani nyingi tu wanasema kwamba hakunaga manabii. Ha? Siku hizi tu tunafuata neno la Mungu. Wanaweza wakanukuu ile andiko wakasema kwamba Mungu alisema na sisi zamani kupitia manabii, lakini siku hizi anazungumza na sisi kupitia Kristo, kupitia neno lake. Hapana, hapana. Kwa nini nasema hapana? Kwa sababu ukiangalia neno la Mungu linasema aliposhuka chini aliteka mateka, alipopaa aliteka mateka, akagawa vipawa, Na katika vile vipawa alivyovigawa Kristo Yesu, aliteka mateka kwanza, falme zote za giza Kristo aliziteka. Kisha alivyopaa akagawa tena vipawa. Alivyoshusha vipawa, ukiangalia vipawa ambavyo alivishusha Kristo, kipawa cha unabii kilikuwepo. Na hata hawa wakina Paulo walipokuwa wakiomba, kulikuwa manabii, kulikuwa walimu, walikuwepo pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kitabu cha Ufunuo, Yohana ambaye ni mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, yeye alikuwa ni nabii, maana kitabu chote cha Ufunuo ni kitabu cha unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akisema kwamba Mungu hakuagi tena na manabii, ni siku hizi Mungu anazungumuza na sisi kupitia neno la Mungu, hapana. Huyo mtu anadanganya. Huyo mtu anadanganya kwa sababu manabii wako. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume utakuta kuna mtumishi wa Mungu alikuwa na watoto wake mabinti, walikuwa ni manabii, walikuwa wanatabiri. Unaona, manabii walikuwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Mungu anazungumza na sisi katika Kristo Yesu siku hizi, huyo Kristo Yesu huyo wakati alipaa aliacha anateua manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuangalie kwa nini maana ya Kristo kufanyika bora kupita malaika. Neno la Mungu linasema akiisha, tutaanza 3. Yeye kwa kuwa, yeye Kristo kwa kuwa ni ngao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yako. Ngao na utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake. Akavichukua, yeye Kristo alichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake. Akiisha kufanya utakaso wa dhambi, Kristo ndiye aliyefanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika, ha? Mstari wa 4, Kristo amefanyika bora kupita malaika. Kwa nini Kristo amefanyika bora kupita malaika? Kwa kadri jina alilorisi lilivyo kuu, lilivyo tukufu kuliko majina ya malaika, kuliko la kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Ubora wa Kristo Yesu, amefanyika bora kupita malaika kwa sababu jina lake amerisi, amekirimiwa jina lipitalo kila jina. Ukisoma katika Wafilipi 2:9, alikirimiwa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu Kristo kila goti likunjwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Ndio kwa maana Paulo akanukuu akasema kwamba amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorisi lilivyo kuu, lilivyo tukufu kuliko lao. Bwana Yesu apewe sifa. Ubora wa Yesu Kristo umeanzia hapa, umeonekana hapa. Utaangalia jina la Yesu Kristo ni kubwa zaidi hata ya malaika amepewa. Na ukisoma hata 5 inasema kwa maana Mungu alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Paulo anauliza, Mungu alimwambia malaika gani wakati wowote? Mungu alimuita malaika gani, wewe ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Hapana. Umeona? Ukisoma hata 6 inasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza, amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamshujudu malaika wote wa Mungu. Ha? Mungu amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, Mungu anasema malaika wote wa Mungu na wamsujudu huyo mzaliwa wa kwanza. Ha? Wamsujudu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa neno mzaliwa wa kwanza hapa alimaanishi kwamba yeye ndo wa kwanza kuzaliwa, hapana. Neno mzaliwa wa kwanza linamaanisha kwamba yeye Kristo ndiye aliyekuwa mwanadamu wa kwanza kufufuka katika viumbe vyote ambavyo viliwahi kufa. Viumbe vyote ambavyo viliwahi kufa. Wa kwanza ambaye alikuwa ni wa kwanza kufufuka alikuwa ni Kristo Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishuka utasoma katika 8 nasema, lakini kwa habari za mwana, kwa habari za mwana Mungu anasema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Kwa hiyo mwana ana kiti cha enzi mbinguni, na Mungu anasema kwamba huyu mwana, kiti chako cha enzi wewe Mungu ni cha milele na milele. Malaika gani ambaye ana kiti cha enzi mbinguni? Hakuna. Huu ni ubora wa Kristo Yesu zaidi ya malaika. Ukishuka 13 inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote? Paulo anauliza, je, Mungu aliwahi kumwambia malaika yoyote kwamba uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Hakuna, hakuna. Haya ni maneno ambayo alitabiriwa hata na mtumishi wa Mungu Daudi. Paulo anayanukuu. Kwa hiyo haya yote maandiko yanaonesha ubora wa Kristo Yesu zaidi ya malaika. Tunaenda sehemu ya pili ya kitabu cha Waebrania, kwa jinsi gani Kristo amefanyika mdogo kuliko malaika. Ukisoma sura ya pili, neno la Mungu linasema, maana tutaruka sura ya pili, tutaruka mstari wake wa 5.
Kwanza tutaanza sura ya pili mstari wa kwanza ili watu waelewe vizuri.